Saidi Abdalla Mtenda. Nimepandia gari stendi ya Mkanaledi saa 12 asubuhi, site namba 30.
Ndio. Ndio.
Tumetembea vizuri mpaka Masasi, ameingia Masasi, ameingiza abiria.
Ndio.
Tulipotoka Masasi mpaka tunafika hapa sheli ya mwisho hapa, akaja kupiga shimo linaloonekana pembeni mwa barabara kwenye hii sheli.
Vipi gari ilikuwa na speed au?
Gari spidi yake ilikuwa kubwa, lazima tuwe wa kweli kidogo.
Ilikuwa kubwa.
Ilikuwa kubwa, na ndio maana alishindwa balance ya kuweza kulizuia baada ya kupiga lile shimo.
Ah, kwa baada ya kupiga lile shimo
Baada ya kupiga shimo, gari ikapoteza mwelekeo.
ndio mkashtukia mko chini.
Abiria tukaanza kuambiana kwamba hii gari imeshapoteza mwelekeo.
Ndio.
Tukajaribu kuchukua tahadhari wale ambao tayari tushafunga ukanda, lakini baada ya hapo ikaja kugonga huo mti huu unaoonekana au pembeni, gari kalala chini.
Ikalala chini.
Kalala chini.
Hakuna walioumia sana?
Nilowashuhudia mimi, nilowasaidia kuwatoa nje ni watatu.
Ndio.
Mmoja ambaye ameumia mkono, mmoja ameumia sehemu ya kichwa, mmoja ameumia sehemu ya mguu.
Ndio. Ndio.
Kwenda Songea. Kwa hiyo ilivyofika hapa Masasi sheli ya Meru, njia ya kwenda Songea ikadanda kwenye shimo. Ilivyodanda kwenye shimo ikakosa mwelekeo. Baada ya kukosa mwelekeo ikaacha njia. Dereva amejitahidi alivyojitahidi, lakini gari ilimshinda. Baada ya hapo gari ikaja kujipigiza kwenye miti. Mpaka sasa hivi hakuna taarifa ambayo tumesikia kwamba kuna mtu amekufa, ila kuna baadhi ya majeruhi wamechukuliwa, wamepeleka hospitali husika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, watu bado wazima, hata kama dereva nayo sijasikia kama ni majeraha tu madogo madogo kama mkono na mambo mengine. Kwa hiyo sijasikia taarifa ya kifo.
Kwa majina naitwa Dr. Dietrick Mole, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya Mkomaindo. Leo tarehe 5 ya mwezi wa 5 mwaka 2024 tumepokea majeruhi wa ajali ambayo imehusisha basi la Selous ambalo linasafirisha abiria kutoka Mtwara kwenda Mbeya. Jumla ya majeruhi ambao tumewapokea hospitalini kwetu ni 15, ambapo majeruhi wa kiume ni 10 na majeruhi wa kike ni 5. Hakuna mtoto ambaye tumepokea ambaye amejeruhiwa kwenye ajali hiyo. Kwa wagonjwa ambao tumewapokea au majeruhi ambao tumewapokea, hakuna kifo chochote kile ambacho kimetokea kwenye ajali hiyo au hakuna mwili mfu ambao tumeupokea ambao umetokana na ajali hiyo. Lakini vile vile kwa wagonjwa ambao tumewapokea wana majeraha mbalimbali ambayo ni madogo madogo. Hakuna ambaye amepata mvunjiko wowote ule, hakuna mgonjwa ambaye tumemlaza, hakuna mgonjwa ambaye tumemrifaa kwenye hospitali kubwa zaidi kwa ajili ya matibabu zaidi. Majeruhi wote tumewatibu kwenye hospitali yetu, wamepata huduma mbalimbali, vipimo, x-ray, pamoja na vipimo vingine vya maabara. Hakuna ambaye ameongezewa damu, kama nilivyotangulia kusema, hakuna ambaye tumemlaza wodini. Kwa hiyo wamepata matibabu na wote tunashukuru Mungu kwamba tumewaruhusu wakaendelee na ratiba zingine. Niombe tu kutoa wito kwa watumia vyombo vya moto barabarani pamoja na watembea kwa miguu kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuhakikisha kwamba tunazuia ajali hizi ambazo zinaweza kuzuilika, lakini vile vile zinatuletea hasara kubwa sana kwa nguvu kazi ya taifa, uharibifu wa miundombinu pamoja na kuleta hasara mbalimbali kwenye taifa letu. Asante.